Yes, bana si kasi hapo fresh popote pale unapotazama na kuifuatilia Longa TV. It's your boy Tree Straight Son. Leo niko maeneo fulani hivi ya Bunju na kikubwa ambacho kimeleta huku ni kutazama uwanja wa Simba Sports Club, uwanja wa mazoezi umefikia hatua ipi, na kuzingatia kwamba uwanja huu ndio utakuwa unatumiwa na klabu mabingwa ligi kuu Tanzania.
TV, mimi ni Ronsi Brighter. Leo tumekuja kutembelea kiwanja cha Simba. Kama wiki mbili zilizopita kiwanja hiki tulikiacha kikiwa na kifusi tu, lakini leo tumeona mabadiliko makubwa sana. Kama unavyoona kiwanja hiki sasa hivi kimeshindiliwa kifusi kizima, lakini pia ukiangalia kuna mitaro tayari imeshatengenezwa. Ukiacha mtazamaji, kama unavyoona eneo hili lina viwanja viwili, na kiwanja cha kwanza ambacho niko hapa ni kiwanja
Kwenye matukio ambayo yanaendelea, ila wewe ni mmoja kati ya watu ambao unashoot hichi kipindi na unafanya vipindi kupitia Longa TV. Una nini ambacho unakiona kwenye maendeleo ya uwanja wa Simba na nini ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Simba?
Kwa jina naitwa David Checheto Kagawa, mimi ndio director wa Longa TV na pia ni mwanzilishi wa Longa TV. Kwa kufika katika kiwanja cha Simba si mara ya kwanza, nilifika tuseme kama miezi 6 iliyopita. Kitambo hiko uwanja ulikuwa bado uko poli na sisi Longa TV ndio tulikuwa wa kwanza kabisa kufika, hata hizi nyasi zijaanza kuweka. Kwa hiyo sisi tukaanza kufanya coverage ya uwanja huu. Baadaye kidogo nadhani kufika kwetu kukawaamsha viongozi, viongozi nao wakaanza kufanya marekebisho, ndio maana hadi sasa hivi imefikia, unaona mabadiliko kama haya hapa. Na Longa TV tunapenda kufika hapa ili kuwajulisha, kuwahabarisha watazamaji wetu kinachoendelea katika uwanja huu wa Simba. Lakini ukiangalia tukija hapa, mashabiki wetu, watazamaji wetu wanapenda sana kufuatilia maendeleo ya uwanja huu wa Simba, na sisi tunajivunia kwamba kazi tunayofanya inafika sehemu husika.
Lengo ni nini la kuja katika viwanja hivi? Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao unasimama nyuma ya kamera na ni director wa Longa TV. Lengo ni nini? Unajua kila sehemu ukienda unataka kuchukua lengo. Lengo ni nini ya kuja hapa? Umesema si zaidi ya mara moja, ni mara moja, mbili, tatu, nne, na hii inawezekana ikawa ni mara tano.
Lengo letu sisi kwanza ni kuwahabarisha watazamaji wetu wajue kwamba Simba katika maendeleo ya uwanja amefikia eneo hili hapa, na vile vile kuamsha viongozi, maana viongozi inawezekana kwamba wanatoa hela lakini kwa wafiki, lakini kupitia Longa TV wanajua kwamba uwanja sasa umefikia eneo fulani, na vile vile hiyo motisha kwa vilabu vingine ambavyo havina uwanja, wakiona kwamba sisi tunaripoti habari kuhusu uwanja huu, nao wapate wivu wa maendeleo kwamba nao waamke, wafufuke na kuanzisha viwanja vyao. Kuna timu nyingi ambazo hazina uwanja na nyingine zina viwanja lakini havikidhi vigezo ambavyo vinavyohitajika kama uwanja huu.
Hii ni Longa TV na ni coverage ya uwanja wa Simba Sports Club na tupo na kameramani mwingine hapa. Karibu, utajitambulisha jina lako yote mawili na Watanzania wafahamu nini ambacho kimekuvutia katika hiki kiwanja, kwa maana ujaja zaidi, umekuja zaidi ya mara moja. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Geoffrey Boniface na ni kameramani wa Longa TV. Niko hapa katika uwanja wa Bunju kuwaweza kuwajuza mashabiki na wapenzi wote wa Simba Sport Club jinsi ya maendeleo ya uwanja wao, jinsi unavyoendelea, na pia kuwajulisha nini hasa malengo ya timu ya Simba Sport Club yanajali vipi wachezaji wao. Kama unavyoona tangia tumefika siku ya kwanza uwanja huu ndo unaanza kutengenezwa, kukarabatiwa. Tuliona ulikuwa katika level ya chini sana, lakini mpaka leo hii tunaona container zimeshushwa na sasa hivi tayari wameshaweka nyasi bandia hizo bado endelea na wameshaweka baadhi ya vitu, na kwa kiujumla kweli Mungu anasaidia. Kama alivyosema mwenzangu hapa, uwanja kweli unafikia katika hatua nzuri sana, na nahisi utakuwa ni uwanja mmoja wa ambao ni unakuwa ni tofauti sana uwanja mwingine. Ukiangalia ni Azam Complex, nahisi utakuwa ni tofauti na Azam Complex.
Kuna changamoto gani mnazipataga alama kwenye ukiwa nyuma ya kamera wakati una shoot hichi kiwanja? Kuna changamoto ama kuna faida unaipata?
Kuna faida na pia changamoto zipo kubwa sana. Hadi kipindi kinaenda hewani uje basi tumehangaika sana hadi kushuti kipindi. Kwanza ukifika hapa umbali wenyewe wa eneo lililopo, na pia vile vile mkifika hapa kwanza mnakutana tuseme na changamoto watu wa kuwahoji Watu wahusika uwanja na kuwa vigumu kuwapata mtu kuzungumza, wengine wanaogopa viongozi, na vile vile pia hadi presenter wetu hadi afikisha kile kitu ambacho tunachokihitaji, basi tunatumia changamoto kubwa sana kumuandaa, kumpika, kumlisha maneno hadi afikishe kile kitu ambacho tunahitaji kifike kwa watazamaji wetu.
Unapataje kitu bora ukiwa una rekodi Joff kwenye kiwanja kama hiki ambacho umekisifia? Huwa unatumia engo gani uwaelekeze wa Tanzania ama watazamaji wa Longa TV ambao wanakuangalia?
Kwa uzoefu wangu mimi wa uchukuaji wa video, kamera shoot, wago unatazama engo ambayo unaweza ukapata picha nzuri na kujua kuseti mwanga ili uweze picha upate nzuri. Hasa hasa kama kipindi cha jua limehama kama hivi, itabidi ukae sehemu ambayo unaweza ukapata picha nzuri. Kama tulivyokaa uweze ukageukia huko na mwanga unakupiga huko. Kwa hiyo yani hata watazamaji wenyewe wakicheki picha yenyewe itakuwa inatoka giza, uone kitu halisi. Pia ni usomi pia na ni ujuzi, na napenda sana hata makameramani wengine ambao wanapenda kazi waende wakasomee vitu kama hivi, ni vizuri sana kweli, na vinafanya motisha hata mtu kutazama kile ambacho unamfikishia pia.
Si dhambi kuwa shabiki wa timu. Wewe kama ni shabiki wa Simba ama wa Tanzania, tupe ujumbe kwa vilabu vingine ambavyo havijafanya hichi kitu. Nini wafanye, nini ambacho kina faida kupitia hichi kiwanja ulichokiona wewe na unatamani kwenda kushuti na Namungo, viwanja vingine ambavyo bado hawajafanya kama hawa?
Kwanza mimi ni shabiki mkubwa wa timu ya Azam FC. Sisi bwana kiwanja tunavyo tena zamani sana, japo timu yetu imechelewa kuanzishwa, lakini sisi tumefanikiwa kuwa na kiwanja chetu tena kizuri, kinakidhi vigezo vyote ambavyo hata mashindano ya CAF ya FIFA yanaweza kufanyika.
Zamani.
Mimi nawashauri vilabu vingine kwamba waige mwendo wa Namungo ambao wana kiwanja chao, Azam, Simba ndo kama hivyo anaenda, Yanga vile vile, sio kwamba wanganie Jangwani, wamepewa kiwanja na mkuu wa mkoa, wakakiendeleza kile kiwanja hata kwa kulima wenyewe, wakatengeneza kiwanja cha kawaida, kupanda nyasi za kawaida. Baadaye mambo yanavyoenda, atatokea mdhamini wote anaweza kuwekeza akatengeneza kiwanja kama hiki au cha Azam au cha Namungo. Kwa hiyo ninachoshauri Yanga ambao ni timu kubwa nayo, ukiacha timu nyingine ndogo ndogo za majeshi, Yanga ndo mfano wa kuigwa. Nao wafanye waanze wenyewe taratibu taratibu, baadaye watapata mtu wa kuwasaidia na wao.
Ushauri wako kwenye vilabu vidogo ambavyo havina wadhamini vifanyeje ili mali vifikie malengo ambayo kama wamefikia Simba kwa hatua hii ambayo wamepiga?
Ushauri wangu ni kwamba unajua katika harakati zote za kupata kitu bora au vitu ambavyo ni vizuri, lazima kuwe na ushirikiano. Endapo kama hakuna ushirikiano, hamna kitu ambacho kinaweza kupatikana kizuri. Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba matimu au klabu ndogo ndogo ziweze kuwa na ushirikiano katika baina ya wachezaji na mashabiki ili kuweza kufikia lengo la kama alivyofanya Simba Sport Club.
Yes, bwana si kasi hapo fresh popote pale unapotazama na kuifuatilia Longa TV. It's your boy Tree Straight On. Leo niko maeneo fulani hivi ya Bunju na kikubwa ambacho kimeleta huku ni kutazama uwanja wa Simba Sports Club, uwanja wa mazoezi umefikia hatua ipi, na kuzingatia kwamba uwanja huu ndio utakuwa unatumiwa na klabu mabingwa ligi kuu Tanzania. Naam, zimepita kama wiki 4 hivi toka Longa TV tumetimba maeneo haya hapa ya ulipo uwanja wa mazoezi wa Simba Sports Club. Last time tumekuja hapa maeneo haya yalikuwa bado kabisa, tukaambiwa kwamba uwanja huu umesimama takriban miezi mitatu, lakini baada ya kusikia tetesi kwamba sasa hivi ujenzi unaendelea, tukaona mpenzi mtazamaji wa Longa TV itakuwa ni vizuri zaidi kama ukitazama kitu ambacho kinaendelea katika uwanja wa mazoezi wa Simba Sports Club, mabingwa ligi kuu Tanzania bara, maeneo ya Bunju jijini Dar es Salaam. Na kama unaweza kushuhudia, si kwangu mimi tu, si kwa wewe tu, bali si kwa director wangu, bali kwa macho yako mwenyewe kabisa utaenda kushuhudia uwanja ambavyo unaendelea sasa hivi. Hakika ni kweli kilichozungumzwa, tulichoambiwa ndicho tunachokishuhudia maeneo haya.
TV, mimi ni Ronsi Brighter. Leo tumekuja kutembelea kiwanja cha Simba. Kama wiki mbili zilizopita kiwanja hiki tulikiacha kikiwa na kifusi tu, lakini leo tumeona mabadiliko makubwa sana. Kama unavyoona kiwanja hiki sasa hivi kimeshindiliwa kifusi kizima, lakini pia ukiangalia kuna mitaro tayari imeshatengenezwa. Ukiacha mtazamaji, kama unavyoona eneo hili lina viwanja viwili, na kiwanja cha kwanza ambacho niko hapa ni kiwanja cha kapeti, yani nyasi zile za bandia. Lakini kiwanja cha pili ambacho unakiona, lakini leo tumekuja tumekuta nyasi kama zote za asili ziko vizuri sana katika kiwanja hiko cha nyasi za asili, lakini pia kuna nyumba ambazo tuliziacha ndo kwanza zinajengwa leo ziko vizuri kama unavyoziona. Mtazamaji, uko na Ronsi Blater, bila kusahau niko na mchambuzi wangu hapa Jackson Silo. Leo anaenda kutuchambulia baadhi ya timu ambazo zinamiliki viwanja kitaifa na kima. Mambo vipi mtazamaji wa Longa TV? Bwana, ni siku nyingine tena Longa TV tumekuja katika kiwanja cha Simba kuja kuangalia maendeleo yake. Mimi naitwa Ronsi Blater, ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na katika eneo hili kuna viwanja viwili, ambapo kiwanja cha kwanza ndicho hichi nilipokaa hapa, ni kiwanja cha nyasi Za bandia. E mwana, mara ya mwisho ambapo tulikuja kutembelea katika kiwanja hiki tulikuta kontena zilikuwa zimeshushwa za nyasi za bandia.
Mambo vipi mtazamaji wa Longa TV, mimi naitwa Jubi Msuya na leo tumekuja kwenye kiwanja cha Simba Bunju Complex na utajua mengi zaidi kuhusiana na viwanja hivi. Kuna kiwanja cha nyasi bandia na kuna kiwanja ambacho cha nyasi za asili. Sasa leo utajua mengi na tutapiga story mbili tatu na mainjinia na mashabiki ambao wameuzunguruka uwanja huu na baadhi ya watu ambao wapo karibu na uwanja huu. Kuwa na mimi.
This is Simba ndo kauli mbiu ambayo wanaitumia wana Msimbazi, na kama unavyoona hili ndo lango kuu la kuingia katika pitch yote ya Simba Sport Club. Bunju Complex ndo jina la kiwanja hiki, lakini kama unavyoona Simba Sport Club imeanza kuanzishwa tangu mwaka 1936, kauli mbiu ikiwa ni nguvu moja. Humu ndani leo Longa TV tutaenda kuangalia hatua zote ambazo Simba. Longa TV, mimi langu jina naitwa Grace Peter ambaye ndo tumefika katika kiwanja hiki, lakini siko peke yangu, niko na sports lady mwenzangu wanamuita Ronsi Bright, ambao sote kwa pamoja tutaenda kukitazama kiwanja hiki cha Simba kilipofikia, na kesho ikiwa ndo uzinduzi wa kiwanja hiki. Ronsi, za mwishoni kabisa, na kesho kiwanja hiki kinaenda kuzinduliwa.
Yeah.
Wewe ulikuwa ni mmoja kati
Natembelea katika kiwanja hiki. Mara ya mwisho kabisa kulikuwa hakuna geti, lakini leo tumekuta geti likiwa tayari kabisa. Sijajua ndani kuna nini na nini, lakini kwa mbali nikiangalia naona kuna mabenchi la pia naona magoli yako tayari. Kwa hebu twende tukatazame, mtazamaji, nawe upate kujua kitu gani ambacho kimefanyika, kimeboreshwa katika kiwanja hiki. Sasa karibu. Kama unavyoona hapa nipo sehemu ya goli ambapo lipo tayari. Kama unavyoona kila kitu kipo tayari katika goli hili, kimetimia hadi mpira kukaa vizuri, kipo tayari. Na hapa ndo sehemu ambayo atakaa goalkeeper mwenyewe. Sasa basi, kesho ndo siku ya uzinduzi rasmi na ndo tunategemea Mheshimiwa Rais Magufuli kufika katika sehemu hii. Mimi sitaki kuzungumzia sana, nataka nisikie mchambuzi Jackson Silo akitueleza kiundani zaidi.
Wa Longa TV, kama unavyoona hapa tuko ndani ya kiwanja cha mazoezi cha Simba Sport Club.